Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Awalan, farahtu ghayat alfarhi bihadha alliqai almubarak, liqai maa talibati ilmin, talibati ilmi lshari. Wa ahamu shay fi hayatina an yumarisa altalibu au altalibatu ilma alshari alladhi ihtaqara bihadha alilm kathirun min annas, maarifatan annana fi asri ilmin lasna fi asri jahlin, nahnu fi asri ilmin wa nahnu fi asri ibtikarin, asri buhuthi alilmiya, asri kullu wahidin minna yabdhilu qusara juhdahu liyakuna ala almustawa almatlub au mustawa almanshud fi ilmi lshari. Nahnu fi asri mudhishin ajibin hafilin bikulli alanasiri alsaliha lilhayat. Falummatu lshairatu biujudiha hasatun bikaramatiha la tanfaku tas'a wa taqdah mutamashiyata maa tabiati alhayat sairatan fi tariqi alwahid altariqu almuwassilu ila tilka alghaya fi tariqi alilmi walmarifa. Tayib, la yafuzu fi zamanina hadha, la yafuz fi zamanina hadha illa man yashuqu sufufa wa yasiru ila al-amam fi talabi ilmi lshari. Fajazakunna Allahu khaira aljaza wa waffaqakunna Allah fima qasadtunna bih, wa atadarra ila Allahi tabaraka wa taala an yashrah sudurakum lililmi lshari wa an yusahhila lakunna umura ad-dunya wal akhirah, wa ja'alakunna Allah mutaallimatun mu'minatun afifatun salihatun qanitatun biidhnillahi alkarim hatta tusahimna fi hadha almujtama fi ilmi lshari. Mungu awajaze khairi. Mimi nina furaha sana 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 kwa ziara hii ambayo imekuwa ni ziyaratun faja, ziara faja. Lama kuna tawakau, sikufikiria kuwa mimi nitarudi tena Mwanza baada ya kutoka Mwanza. Litaarifna kuwa nimekuja hapa kwa wiki mzima, lakini nilikuja kwenye kipindi kizito kizito sana, na pengine kuna wengi wenu walijua uzito wa hiki kipindi, kuna na wengine pengine hawakujua. Kipindi nilichokuja kilikuwa ni kipindi hamasa zilikuwa nyingi, mashallah, Mambo alikuwa ni yale mambo yanayojulikana udhia udhia, lakini inshallah qadara Allahu wa ma shaa faala wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu. Lakini nilisoma kwa sababu siku zote mtu husoma kupitia kwa matukio. Lakini kwanza kabla sijaendelea, na sitaki nichukue kipindi kirefu, mimi nataka kuwaomba msamaha kabla hamjanikosea. Ni sawa mimi nikifanya hivyo? Hasikiliza vizuri, kwa sababu desturi yangu kizungumza mara nimezusha swala. Mafahamu? Na swala wajibisha tu, hata kama umekosea hakuna wasiwasi, kwa sababu bado mnasoma. Mimi nasema nawaomba msamaha kabla sijawakosea. Ni sawa mtu kumwomba msamaha mtu kabla hajakosea? Ha, swala hilo.
Man yujibu ala hadha swali, ni sawa kumwomba mtu msamaha kabla hajakosea? Mimi naona ni sawa, ili tusipoteze muda. Ni sawa kumwomba msamaha mtu kabla hajakosea, lakini udhahiri wewe utaona nitamuomba vipi mtu msamaha kabla sijakosea? Mimi nasema naomba msamaha kabla sijakosea, najua kwamba kuwa nitakosea. Kwa hivyo hata niombe msamaha, nikikosea msamaha tayari nisha. Mumenielewa? Haya, sasa mimi naogopa makosa gani ambayo nina hakika nitafanya na nichangulize msamaha kabisa nikijua kwamba hakuna namna nitafanya? Unajua makosa yenyewe? Kosa ambalo nachelea nitalifanya ni kosa ambalo naweza kuzungumza Kiswahili ambacho hamukielewi. Tumefahamiana? Na mimi nina tabia nikizungumza pahala popote siwezi kujidhabiti. Mbali ya Kiswahili mnachokifahamu cha Kenya, lakini kuna na Viswahili ambavyo nikizungumza hapa mutabaki kutazamana tu hapa, na ndio tabu ambao wanaipata watu. Sasa siwezi kujidhabiti kinamna hiyo. Pengine katika mazungumzo naweza kurusha maneno, wallahi baada ya kutoka ikawa ni debate kwenu, mkajadiliana pale amesema nini, pale amesema nini, lakini taswira ya jambo humpa mtu maana ya jambo. Lakini nina hakika kwenye kiwango kikubwa mtanielewa, lakini maneno mawili matatu yaache yawe kafara tu, yapite na maji, kwa sababu pia mtu hakuna ulazima wa kuelewa yote, wala hakuna ulazima wa kutoelewa yote. Mpaka uelewe baadhi ya mambo, pia usielewe baadhi ya mambo. Ndio tabia ya safari ya maisha yetu. Alaysa kadhalik? Kuna kufaulu, kuna na mbona katika kufeli watu wanasema kwa kuogopa. Kuna kufaulu na kuna pepo na kuna kupata na yote ni ya Mungu osi. Lakini mara nyingi sisi huwa tukimuomba Mungu kufaulu kuliko kufeli, lakini huja ukafeli kwa kadari na kadhaa ya Mwenyezi Mungu, haimfanyi mtu uvunjike moyo wake kwa kuwa mbona nimefeli. Feli ujue kufaulu. Na Mwenyezi Mungu mambo mengi huwafanya kwa hekima, tujue ama tusijue. Mwizi akiiba katika mahakama ya Kiislamu hukatwa mkono. Mbona haikusemwa mwizi auliwe moja kwa moja? Limadha? Limadha lam yuqtalu sariq idha tabayyana al-amru annahu sariqun wa qad saraka haqiqatan bilqimati allati tastahiqu bihadhihi alqima alqat'u. Mbona hakatwi? Mbona hauliwi? Nakul, hukatwa mkono ili awe na nafasi ya kutubu na awe na nafasi aliyeibiwa, atumie bongo ujuzi kupitia kwa mwizi alinivunjia kufuli ya aina hii. Tukimuua moja kwa moja hatutakuwa na ujuzi wa vifungo vingine ambayo itakuwa vya maana ya kushinda kifungo cha kufuli ya kwanza iliyovunjwa na mwizi. Mkate mkono. Mwizi enda akafikirie sasa tafanya nini niibe tena, na huku wewe ufanya fikra tafanya nini huu mlango asiuweze tena kuvunja. Hivyo hivyo inaendelea sisi kutukua ujuzi kwao mpaka sasa imekuwa twaweza kufungua mlango kupitia kwa matembezi ya damu ya mtu. Wewe mwenyewe ndio ufungua mlango, mwingine yoyote hawezi kufungua. Kama pale pale alipoiba kwa mara ya kwanza ulimuua, ungepata elimu kama hiyo? Lillahi alhikmatul baligha, Mungu ana hikma za kina, tuzijue ama tusizijue. Ala kulli hal, wacha Kiswahili kikipita ni dasturi yangu, na siogopi pahala mathalan pana temko Temko hilo silielewi kulitemka kwa nyinyi kulifahamu, mimi nitalitemka kikwetu. Au vipi Sheikh? Nitalitemka kikwetu. Baada dhalika nitaacha homework kwenu, mtauliza mtauliza mtauliza, itakuwa ni elimu pia mmelipata, au vipi hapo? Tayib. Sasa mimi ningependa kwa kikao hiki chema kitakachochukua muda mfupi, na sisi hatuna mazoea ya kuzungumza kiufupi. Tukipewa dakika 5 huenda 15 au huenda zaidi ya hapo. Lakini elewa kitu hiki. Limadha jiti huna? Limadha anti jiti huna? Limadha tarakta baitak? Limadha tarakta iyalak? Limadha tarakta dhurriyatak? Limadha tarakti kulla shay'in wa jiti huna muqayyada? Muqayyada. Umekuja hapa umefungwa. Limadha? Ma jiti huna illa ligharadhin, wa ma jiti huna illa bihadafin, wa ma jiti huna illa binniya, wa man laysa lahu hadaf la yajidu shay'an fi hadhihi alhayat. Asokuwa na lengo hapati chochote katika maisha haya. Mtu siku zote ni lengo, na mpaka kuacha majumba yenu, kuacha familia zenu, kuja kufungika hapa, mumekuja kwa lengo au mumekuja hamuna malengo? Lengo ni nini? Lengo ni nia. Kwa hivyo kila mtu lolote analolifanya analifanya kwa nia. Mimi siku zote katika kusoma kwangu nilikuwa wallahi sijui kuwa eti lengo ni nia. Kumbe lengo ni nia bwana. Sasa itakuwa ikiwa lengo ni nia na lengo ni kusudio la mtu, kumbe haendi mwanadamu bila makusudio, wala haendi mwanadamu bila ya lengo. Lazim uwe na lengo, na tumeletwa katika dunia kwa lengo. Au tumeletwa sisi katika dunia bila lengo lolote? La, fihi gharad, fihi qasd, fihi hadaf. Qala Allahu ta'ala, maliza mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa. Naam, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo. Si mwanadamu ambaye yuko katika dunia hana lengo, eti uko tu katika dunia. Hata ukiambiwa hivi sasa nimeletwa hapa kwa matembezi, leo niulizwa, Sheikh Bahero, umeenda ile markaz Thamaratil Janna bi ai gharad? Mimi we bikulli sarahati nisema nimeenda tu. Nimeenda tu, nimeenda tu basi. Esh, utaenda tu pahala basi bila gharad? Nimeenda kutembea, nimeona banat, mashallah, nimesoma. Kwa hivyo itakuwa mtu husoma kupitia somo la mtu. Mama amekuja akasoma Kenya, amelitumia elimu alilolipata Kenya kupitia kwa mazingira yake tu na matembezi yake, amezusha muradi kama huu. Kwa hivyo alikuwa na lengo. Nimekuja nimeona nilivyoona, tayari ni musabaka sasa huu. Siwezi mimi kurudi Kenya ningawa na markazi yangu sasa kulegeza kamba, sema do, tukifanya mchezo sasa ndio kushindwa kabisa. Na sio kuwa sitaki munishinde, nataka munishinde, kwa sababu wakijua kule mutashindwa na wao watafanya bidii, na mkijua kule washindana mutafanya bidii, na kila mashindano yakipamba moto ndio faida zinatoka zaidi. Lakini tu bora kwanza ulielewe lengo lako. Tumekuwa nyuma sana sisi Waislamu kwa sababu hatuelewi malengo. Maneno ni mingi kwa Waislamu, harakati ni kidogo sana, illa man wafaqahu Allahu bidhalik. Ndivyo sivyo jamani? Au hamuoni kwamba kuwa sisi tuna maneno mengi lakini vitendo vichache sana? Watu wanafanya, wamefika kiwango cha juu sana katika kufanya. Sisi maneno tu barazani na kunywa kahawa nyingi na stori nyingi ambazo la faida fi. Haya nasema bikuli saraha kwa sababu unajua twapoteza wakati. Namba 2, Muislamu wa leo huangalia kitu hapa, na hivi ndivyo vita vyetu katika dawa. Eleweni vizuri sana, kwa sababu nyinyi hivi sasa ni matarajio kweli kweli. Wallahi Mungu alete tawfik, dufa zikitoka hapa, Allahu akbar, mujtamaa tayari utakubali. Na mujtamaa ikiwa umepata wasomi na wasomi wawe ni banati wetu, maakhwati wetu, wallahi alazim, Nastatiu an nuqalliba dunia, twaweza kuigeuza dunia. Kwani anayegeuza dunia nani? Anayegeuza dunia ni aliyoko kwenye dunia, na ikiwa amejipanga kweli kweli, wallahi kila kitu ni mumkin, bora tu ni nia. Wanavyoni wa usulul fiqh, ni somo hilo mtalisoma kwa sababu nyinyi mko katika kismu thanawiyatul ulya, baadhi yenu. Kuna kaida muqarrara fi ilmi al-usul inasema al-umuru bimaqasidiha. Hii kusema al-umuru bimaqasidiha, hadhihi al-qaida laha mustanad. Mustanad ni tegemeo la kaida kwenye nasi ya sharia. Ndipo ukaona wallahi alazim, nyinyi wenyewe mtanikubali, ukisoma dini na dini ukielewa na kila kitu akipeleka pahala pake, wasihisi raha uisi raha jamani, wasikia raha kweli kweli, waunganisha mambo, hiki wakiona, hiki wakiona, lakini zote haviji vyenyewe mpaka uvivute vije ndio utaiona raha yake. Sasa angalia hapa, alusuliyun yuqarriruna fi qawaidihim bihadhihi alqaida almarufa, yaqulun alumuru bimaqasidiha. Alumuru bimaqasidiha, yani mambo siku zote kwa malengo yake. Mambo yasokuwa na malengo si mambo wala hayakamiliki. Angalia mustanad hadhihi alqaida iko kwenye nasu shar'i, innamal a'malu. Mtume ndivyo alivyosema, amali zote kwa nia. Wanavyoni usuli wasema alumuru bimaqasidiha. Kumbe jambo bila nia haliwi, jambo bila lengo haliwi. Kwa hivyo ni lazima tufikie kwenye malengo yetu. Tatu, pengine iwe ni ya mwisho. Kuna mambo matatu katika usul fiqhi ya banati. Kuna katika ahkamu ash-shar'iyya al-wad'iyya, si kuna ahkamu shar'iyya taklifia, kuna na ahkamu shar'iyya al-wad'iyya, si ndio? Ziko hizi katika usul fiqh, mtazisoma. Katika ahkamu shar'iyya al-wad'iyya wametoa vitu vitatu. Hivi vitu vitatu hebu vipeleleze sana, ziweke kwenye akili zako. Kuna kitu kinaitwa as-sababu, na kuna kitu kinaitwa ash-shartu, na kuna kitu kinaitwa al-mani'u. Kuna kitu kinaitwa ash-shartu, as-sababu, ash-shartu, al-mani'u. As-sababu, ash-shartu, al-mani'u. Nimesemaje? Barakallahu fikum. Nimesema as-sababu. As-sababu ni mlango mkubwa sana katika usulul fiqh, lakini mukhtasaran au ijazan, as-sababu ni sababu ya kukufanya wewe ufanye jambo. Kwa hivyo hata katika mambo ya sharia pana sababu ya kukufanya wewe ufanye. Moja, pana sharuti lipatikane ili liswihi unalolifanya. Pana na kizuizi cha kukuzuia wewe ufanye au kufanya litakiwalo kufanywa na sharia. Nitarudia, pana sababu ya kukufanya wewe ufanye jambo la sharia. Pana sharti lipatikane liswihi ulilolifanya. Pana kizuizi cha kukuzuia kufanya jambo la sharia. Pengine ni watesti ama niendelee kwa ushauri wenu. Pengine mweza kunieleza sababu ya kukufanya ufanye jambo la sharia iwe pesi wepesi. Hatufungi mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tupate sababu ya kufunga. Wazi? Sababu ya sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni uandame mwezi. Sasa ule muandamo wa mwezi yatufanya sisi kupata sababu ya kuwa kesho ni saumu, ndivyo sivyo? Ni sababu hiyo. Moja. Sharti ni ipatikane sharti ya kusihi ulilolipatia sababu ya kufanya. Lidhalika at-taharatu shartun li sihhati salat. Hal yajuzu salatu bila tahara? Hal tastati'ina an tusalliya wa laysa ma'aki udhu'un? La hasha wa kalla. At-taharatu shartun li sihhati salat. Ulamau al-usul wanasema ash-shartu Huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun. Sharti ni lile ambalo la lazimu kupatikana sharti kupatikana kwa hukumu, kukosekana sharti kutoweka kwa hukumu. Si wafichi banati wetu, hili ni somo ambalo mimi mwenyewe hapa niko mbele yenu nalipenda kweli kweli. Hakuna somo ambalo nilikuwa nalipenda katika kusoma kwangu kana somo la usul fiqh. Masomo mengi, kuna usul fiqh, usul tafsir, mustalah hadith, mambo mengi, lakini usul fiqh ni somo ambalo nalipenda sana na nalipata kwa kiasi alichoniruzuku Mwenyezi Mungu, na nimewasomesha wengi, tena hususan katika vijana wenu wa Kitanzania, vijana wa Kipemba, wa Kizanzibari. Kuna mikoa chungu mzima hapa pana wanafunzi wangu wa kutegemewa kweli kweli, wamesoma kwangu kweli, na walikuwa wakisoma sehemu nyingine, lakini baada baina al-maghrib wal isha wakija wakipata somo la usul. Ni somo zuri sana. Angalia hapa asema ashartu, sharuti huwa ma yalzamu min ujudihi ujudu, ni lile ambalo hulazimu kupatikana sharti kwa kupatikana hukmu, wa min adamihi adamun, na kukosekana sharti kukosekana kwa hukmu. Adrib lakunna mathalan, nitawapigia mfano. Udhu ukipatikana kwa mwenye kutawadha, akatawadha kisawasawa, lishapatikana sharuti ya kusihi sala yake. Udhu ukikosekana, basi limekosekana sharuti la kusihi kwa swala. Mumepata sharti? Taib. Wa hunaka mani'un, almani'u kizuizi, kizuizi cha kukufanya wewe usifanye jambo la sharia. Mambo lazima yaduru kwa kila msomi. Sababu ya kufanya hili mimi kweli nimefanya kwa sababu gani? Masharti gani niliyowekewa katika kulifanya hili? Mvizuizi gani vya kunizuia ya kutofanya jambo hili? Ukienda tu ovyo ovyo, hutaelewa sababu ya kufanya jambo, hutaelewa sharti ya kufanya jambo, hutaelewa kizuizi cha kukuzuia wewe na jambo. Mumenielewa vizuri jamani? Tayib. Haya, kizuizi cha kukufanya wewe usifanye la sharia ni mambo muhimu yatakiwa kufanya, na mkiyajua hayo kwetu sisi ni faraja, kwa sababu ni masuala yatakuja min qibali nisa, ambao pana mambo siwezi mimi kwenda nao kwa kina, wewe ni lazima uundwe. Ndio hii fikra aliyoitoa mama leo, ni mkaweko hali hii, kuwaunda kisawasawa, kwa sababu kuna mambo hatuwezi sisi kuyafikia. Hata Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, pana mambo hakuyafikia, kampa nafasi Bibi Aisha. Kwa hivyo ni lazima muandawe na ni lazima muweko tayari katika kuandawa, kwa sababu bado mujtama unahitajia na mahitajio mengi kwa mujtama wa wanawake, hata kutushinda sisi mara 1000. Mateso mengi kwa kindoa yako kwenu, urongo? Pengine hamujajua, pengine hamujaolewa wengine. Lakini kabla hujaolewa jiandae, tafanya nini nitakapoolewa? Wajua mushkili wetu sisi huingilia kwenye jambo bila kulisoma jambo. Tuingilia kwenye jambo bila kulisoma jambo. Msichana tu amefikisha miaka 18, 19 basi akaghalibika. Kughalibika asema hapana, mimi nataka maisha yangu. Maisha yako mpaka uyasome. Maisha yako mpaka uyasome. Kisha pia banati wetu wana haraka. Msifanye wasiwasi, kwa sababu hii namba hii nimezungumza zaidi ya namba hii. Ma university ya kwetu mashallah, nimeenda kutembelea kuwahutubia watu na usema ule ambao ni ukweli. Watoto wetu wana haraka, na ndio desturi ya mwanadamu, khuliqa linsanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa kupenda sana jambo la haraka. Miaka 19 aweza binti akaenda akamwambia mama, bwana, nimempata fulani nampenda mwenyewe roho yangu, kwa hivyo nitaka nioe. Basi kwanza si usome some kidogo ujue namna ya kujitetea tetea, kisha nini? Hapana ustadh, hapana mama, hapana. Ikiwa hutaki basi mimi tafanya nitakavyo. Mkweli na ufanya atakavyo. Maana siku hizi binti huenda kuelewana tu na boyfriend wake, wakamalizana tena, binti akawa na maneno mengi, pengine yeye ndiye akamwambia yule kijibarobaro, nenda kaposi, wakinikataa si juu yako. Ina maana gani? Amedhamini, au sio?
Anao njia atazifanya, si juu yako, mimi najua nakufanya. Una haraka mwanangu, una haraka. Na kuolewa hakuishi, kuolewa kuko na Mungu mwenyewe amekuumba wewe kuwa msichana, kuwa mama, alijua lengo lake. Kwa hivyo usiwe na haraka, usiwe na haraka, litakuja. Soma hukuki zako, tuajiandae kabla ya kufikiwa na mambo. Elewa sababu lililokuleta hapa, ukamilishe masharti ya kupata lililokuleta, ujikinge na vizuizi za kukukosesha ulilolijilia. Nimezungumza kwa ufupi na wanavyoni wamezungumza kwa upana. Mwisho, ikiwa ukitawadha ndio swala itasihi, sio? Sasa wewe wataka hapa ulipo elimu ulipate ama ulikose? Nataka jawabu, wallahi billahi tallah. Hapa mulipo nyinyi, mkusanyiko huu mumekuja kwa ajili ya kusoma, sio? Munataka muilimike ama mwataka mujahilike? Hamutaki mujahilike, sio? Na ni temko tu mmelitoa tu, ni kiliko kwa Kiarabu. Osi mujahilike ili musiwe wajinga. Sasa ili muilimike ni mufanyeje mpaka muilimike? Sawa hapo? Hii ndio pointi yangu ya mwisho. Ili kuswihi kwa swala mpaka ufanyeje swala yako iswihi? Jibu. Ili swala yako iswihi mpaka ufanyeje iswihi kikweli swala yako mama? Naam, mpaka uwe na twahara sawa sawa, umejitwahirisha sawa sawa, ndio swala yako itafanyeje? Itaswihi. Sasa je, ili mpate elimu yangu nifanyeje? Iqra qaula Allahi taala, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu na Mungu awaelimishe. Sasa sharti ya kufika kwenye elimu ni ucha Mungu. Ukimcha Mungu utalipata elimu, ukitoncha Mungu hulipati elimu. Kama ukitawala swala itasihi, ukitotawala swala haisihi. Isiwe kama ule mwanamke alikuwa na mume. Hayo tukishika kusema mara usahau, lakini akipenda Mungu na mwisho, ili la mwisho, la mwisho, la mwisho. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mume wake, twahadithiwa ule mume alipokuja kutoka kwenye kazi yake, njaa imenshika, akalazimisha apakuliwe. Nataka unipakulie wali, nataka chakula. Ni kipindi cha dhuhuri. Ule bibi akamwambia, basi inshallah chakula kiko tayari, hakuna wasiwasi, niruhusu tu nikaswali, kisha kuswali nitakuandalia. Sawa hapo? Shika sana. Ikawa ni issue hiyo, usiswali mpaka uniandalie, kwa sababu tafuta sababu feki feki sisi mpaka kukatokea talaka. Na ukiangalia sababu ya talaka hamna, ni kutosoma. Ujinga ni ugonjwa mbaya sana Sheikh, na elimu ni tiba kubwa sana. Eti niandalie chakula, haa, niruhusu ni swali. Sikuruhusu swali, kwanza niandalie chakula. Mwanamke, na mimi sikuandalii chakula mpaka uniruhusu kuswali. Ilikuwa hapo. Kukaendelea kukaendelea. Sikiliza utamu wa kusoma. Mara mume akamwambia, basi ikiwa hakuna namna mpaka kwanza uswali, ukipanda nswala si mke wangu, nshakuata. Sasa hii katika sharia inaitwa at-talaqul muallaq, talaka iliyotundikwa kama timing bomb, ile imewekwa tu, ni ukiikanyaga ufanyeje? Ulepuke. Sasa ile ukipanda nswala si mke wangu, ni yeye kupanda nswala tu awe si mke, ashaachika. Safi hapo jamani? Mwanamke kwa uhodari akasema nani, sishindwi. Akaenda akatawadha akapanda nswala. Sasa ametawadha amepanda nswala, ni mke ama si mke? Si mke kifikihi, si mke kifikihi, ashaachika. Haya, mara kisha ule mume akasema hapana, tuende tukatafute wanavyoni watupe fatwa, wewe ni mke ama si mke. Na hii ndio tabu hata kwetu iko, mtu fanya propaganda zake sababu chache akamwacha mke, kisha wakaja kutusumbua sisi tu.
Mara ugongewa milango, neno ustadhi, nimekuja kuuliza, nimesema hivi kuhusu mke wangu. Sasa ni ukirihisha po. Alaysa kadhalik? Nani alokuambia? Kwani mimi ndio nilokuambia ufanye hivyo? Mbona sasa umenijilia mimi? Sasa tabu hii huleta tabu, kisha wakatupa sisi usumbufu. Nenda kutafuta mashehe sasa. Kwa nini usifikiri? Idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake, fikiria kabla hujatenda. Sisi hutenda kabla kufikiria, kisha tukasumbua mashehe. Na hatuwezi sasa kusema hatutaki kuchachua, kusitokee mengine ufisadi zaidi kuliko yale yaliyoko. Basi wakaenda kwa mashehe. Basi walipoenda kwa mashehe, mashehe watatu wamekaa hapo, wawili wakasema wewe si mke, ushaachika. Mmoja akawa ameinamisha kichwa kimya, hakusema lolote. Jamaa akasema hapana, na wewe pia mbona umenyamaza kimya? Akaambia haa, kwa sababu hawapendi ile talaka. Talaka ni kitu kizito, mpaka sababu zisizoepukika ndipo kutoke talaka. Basi ule mmoja akasema haa, mimi sijaona kama talaka imepita. Sikiliza vizuri, mimi sijaona kama talaka imepita. Na talaka uliitundika kwa sharti, sharuti likikamilika kile kitu hukumu hupita. Sasa umesema ukipanda swala si mke wangu, na amepanda swala ni lazima awe si mke kwenye muono wa kifikihi. Lakini huwa akasema hapana, mimi sioni kwamba kuwa ameachika, mimi naona kwamba kuwa bado ni mke. Kivipi? Akamwambia mwanamke wa shani, njoo. Angalia wanazuoni walikuwa kwa hikma, njoo mwanamke. Alikwambia nini huyu? Aliniambia nikipanda swala si mke. Ehe, na wewe kapanda, siwajua tena kina nyinyi, na mimi nikapanda. Ala, kwa hivyo ulipanda ili uachike, sio? Eh? Ameniambia nikipanda swala kiswali si mke, na mimi nikapanda kaswali. Akamwambia basi nitaka kuona uliswali ama hujaswali, uliswali kweli ama hujaswali kikweli. Sawa. Akamwambia lete ndoo ya maji. Akaleta ndoo ya maji. Akamwambia tawadha mbele yangu nikuone. Mwanamke akatawadha. Akitawadha mwanzo alianza kuosha miguu. Sikia? Mwanzo aliosha miguu, mara akasukutua, mara akaosha mkono wa kulia, mara akapeleka kwenye nini, mara kwenda kwenye masikio. Haya, mmekwisha. Mwanachuoni akamwambia shakutawadha, kisha ndio nikaswali. Basi yule mwanachuoni akamwambia basi wewe sio kwamba kuwa umeachika, hujaachika, wewe ni mke, kwa sababu huyu bwana alikwambia ukipanda nswala ukiswali si mke wangu, na ili swala iwe nswala mpaka ikamilike sharuti ya utwahara. Mumeelewa? Sasa angalia hekima ya usomi, angalia utamu wa kusoma hapo. Hata wewe hapo hukufikiria kwamba kwa jawabu litatoka hili, ndivyo sivyo? Kwa sababu tu anaona sharti, sharti likikamilika hukumu inapita, na sharti ilisema kwamba ukipanda swala na ule amepanda swala. Lakini angalia mwenye hikma akatuliza bongo, tawadha. Hazikutawadhika, hazikuswalika, na uliambiwa ukiswali swala ambao huitwa swala, wewe ukuswali. Baba mchukue ni mke wako. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi ufunge hu mdomo wako, ufikirie utakalolisema. Kuna wakati mwingine utasema usipate barabara hiyo ya hekima ya kumrudia mke wako. Mmenipata wanangu? Vizuri sana. Nikiacha hili utokea lingine, nikiacha hili utokea lingine, nikiacha hili utokea, ni hatari tuweze kukaa mpaka adhuhuri. Lakini nitaka muwe na mvutiko. Si nimewambia Kiswahili changu ndio? Nataka muwe na nini? Mvutiko, yani muvutike kwa kupenda kusoma. Na nikiondoka pengine mkumbuke inshallah. Pendeni kusoma wallahi alazim. Hai, kuna jamaa mmoja akamwambia mke wake, si mke wangu wewe utakuwa, ikiwa utakuwa si mzuri kushinda mwezi. Angalia bala. Ulipokwenda kumuoa hukumwangalia mwezi ama nyota, mbona ulimuoa? Si ulimkubali kwamba kwa ni mzuri? Mara akasema wallahi, ikiwa si mzuri kushinda mwezi, si mke wangu ishakuhata. Mara kukatokea tofauti. Twende kwa mwanachuoni, si nimewambia mnaleta tabu kisha mnatusumbua? Twende. Kukaendewa kwa mwanachuoni, na kulikuwa gurupu la wanavyuoni.
Jamaa wengine wakasema ya kuwa basi si mke, ameachika. Kama si nzuri kushinda mwezi, si mke wangu, nimekuata. Wengine wakasema ameachika. Mmoja pia akanyamisha kichwa. Jamaa akasema mbona wewe kimya? Sema ni mke ama si mke? Akamwambia mimi nasema ni mke. Subhanallah. Sasa chukua hiyo point ya pili ya ajabu, si ni mke. Ah, dalili gani ya kwamba ni mke? Akasema bismillahir rahmanir rahim, wattini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Akanyamaza hapo. Astaghfirullah, Allahu akbar. Hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun? La yastawiyani mathalan. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hakuna daraja zinazoshinda daraja kama daraja za msomi. Wallahi billahi tallah, huombewa Mungu na wote mpaka samaki baharini. Angalia hapa Sheikh, watini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, ni sababu ya kumrudisha mume kwa mkeo. Vipi? Kama mimi wa Kenya wale wenye stiza sema, mimi nimekuuliza, nimemwambia mke wangu si mke wangu ikiwa si mzuri kushinda mwezi, ni mke si mke? Wewe unasema tini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Tini na zaituni na jangwa la Sinai husiana nini na talaka imepita maipita? Ujinga wetu wa kutosoma, pengine ukejeli. Angalia Sheikh, achi talaka imepita ipita, na hapa kwa tini na zaituni na jangwa la Sina, mlima wa Sina na mji wa Maka, yahusiana nini kwamba kwa huu ni mke ama si mke? Yahusiana ni mke ama si mke. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. La yastahyi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. As-su'alu nisfu al-ilm. Ibn al-Qayyim katika Alamul Muwaqqi'in asema al-ilmu thalathun, elimu ni tatu. Kitabu natiqun, ni Qur'ani ikitamka jambo, wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo, wala adri, mwisho kusema sijui, sijui, utatafuta kukujuza kujuze, pia ni elimu. Sasa aliposema watini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alabil, hako kwenye talaka imepita ama hijapita kwenye mitini na mizeituni na milima Sinai na mji wa Maka. Wajhu dilala katika usul fiqh, mahalu shahidi katika vitabu vya tauhid, pahala alipotukua ushuhuda talaka iko ama hakuna, ni kaulullahi taala laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililozuri sana, hata si sana tu, ahsan, zuri sana, na haijatokea mwezi kuwa mzuri kushinda mwanadamu. Na wewe ulisema mtalaka si mke wangu ikiwa hutokuwa mzuri kushinda mwezi, na tayari Mungu ashapitisha kwamba kwa mwanadamu ni mzuri kushinda mwezi. Ni mke si mke? Mungu awajaze kheri kwa kunisikiliza, na Mungu awape kila taufiki na awasahilishie mazito, afungue vifua vyenu kwa elimu insha Allahu taala. Mpaka wakati mwingine tukija hapa tujue dufa imetoka ya maduati ila Allahi tabaraka wa taala, na tutakuwa pamoja insha Allahu taala. Na kama itakuwa sidhiki, trip nyingine nitakaokuja insha Allah, si mna attend classes nyinyi? Akipenda Mwenyezi Mungu utamwambia mama nipe nami somo moja tu, yani katika barnamiji nitakazozunguka iwe ni barnamiji asomo moja kwa class, alaysa kadhalik? Na pengine mtachagua lile somo ambalo mnalipenda, pengine nitachangia na utaleta faida huo mchango, kwa sababu kila mtu una somo analolipenda. Lakini pengine insha Allahu taala, na nimewaahidi hapa, nikitokea safari ya kuja hapa kwa ile furaha ambayo nimeiona kwa hii markaz na kwa bidii iliyofanywa na kina mama ambao ni wamefanya, sasa ni nyinyi kufanisha yaliyofanywa, ni matunda, ni nyinyi kuyazalisha hayo matunda. Sasa ni mti mumeupanda na mumeuita mti wa matunda. Sasa mti wa matunda tukija tuone umekauka, hauna tunda, hauna ukwaju, umefaa kuwa mti wa matunda? Kwa hivyo matunda ni nyinyi sasa kuufanya huu mti uwe matunda, kwa sababu ndio nyinyi mumeupanda, lazima muulimie, muumiminie maji, Muutilie mbolea, muuchunge madawa ya kuua wadudu wasiumize huu mti, iwe mfano wake ni kama alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Ule mti matawi yake yalipokuwa mbinguni ni kwa kuwa msingi wake umekita, mizizi yake imekita. Na Mwenyezi Mungu akampigia mfano Mtume Muhammad, wa mathalu kalimati alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, kilima kizuri cha mtu, kashajaratin tayyiba, ni kama mti mzuri. Mti mzuri ni vipi? Asluha thabitun, msingi wake umethubutu, wa far'uha fi samai, na matawi yake mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, huleta matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wayadhribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu hupigia watu mfano ili wapate kufikiria. Simuona mti mzuri kwa kilima kizuri. Kilima kizuri cha mtu huleta matunda kweli kweli, kama mti mzuri huleta matunda. Angalia na kinyume chake, wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilima kichafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mchafu, ijtathat min fawqi al-ard, ulokauka juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna kuthubutu. Kisha Mungu akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Karina ya aya hii imekuja kwa kilima kizuri kuleta maneno mazuri. Ni kweli kuna mukarana? Ndiyo, kuna mukarana. Qala Allahu ta'ala nidaan lilmu'minin ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan. Umeona maneno? Semeni maneno mazuri. Mukisema maneno mazuri matunda yake yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe na dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza, mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefaulu kufaulu kuliko kubwa. Niacheni nikomee hapa kwa leo. Mungu awajazi kila la khairi, na inshallah nitawatembelea kila wakati na tutashirikiana na mama inshallah mpaka tufike kwenye lengo, iwe ni siku ya sherehe kubwa sana ya kufunguliwa rasmi upya, akipenda Mwenyezi Mungu. Hili varanda lote hivi nilivyoliona, nije tuwe tayari tushatandika kabro mwanzo mpaka mwisho, tena level moja. Alaysa kadhalik? Ni neema si neema hiyo jameni? Ni furaha si furaha? Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. Mungu awajazi kila la khair. Shukran jazila.